Ya michezo na burudani, ambapo serikali imeomba wazazi kote nchini kuhamasisha watoto wa kike kushiriki katika michezo mbalimbali hasa mpira wa miguu. Kauli hiyo imetolewa wakati wa tamasha la kuhamasisha mchezo wa soka kwa wanawake ambalo limefanyika katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Beni Mwanantala na taarifa zaidi.
Hili ndilo soka la wanawake, mchezo ambao bado unaonekana haujawa kivutio kikubwa kwa watoto wa kike wenye vipaji vya kucheza mchezo huo. Hali hii inamsukuma Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Elisante Ole Gabriel, kuwaomba wazazi na wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu kuwashawishi watoto wa kike kujihusisha na soka.
Ile dhana potofu ya kufikiri kwamba soka ni kwa ajili tu ya wanaume basi ibadilike kabisa, na nitoe rai basi kwa kina mama kwamba nao waonyeshe basi kwamba kweli wanaweza hata bila kuwezeshwa. Lakini ningeomba na wazazi wenzangu wajitahidi, tuwatie moyo, kwa sababu watoto mara nyingi waangalia wazazi wanafanya nini.
Katika hatua nyingine, katibu huyo ameongeza kuwa kwa sasa Tanzania na nchi nyingine duniani zinapambana na suala la unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake. Hivyo anaamini kupitia soka la wanawake jamii itaelimishwa na kuachana na unyanyasaji huo.
Tunaamini kwamba soka hili litafanya jamii iendelee kutambua kwamba wanawake Mungu amewaumba kwa namna ambavyo ameumba wanaume. Mungu anawapenda wanawake kama anavyopenda wanaume. Tuondokane na hii dhana basi kufikiri kwamba hiki ni cha kiume, hiki ni cha kike.
Nao baadhi ya washiriki wa tamasha hilo wakiwemo wachezaji wanaochipukia pamoja na wale wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars wakazungumzia namna walivyolipokea tamasha hilo.
Picha kubwa ilionekana hapa, tunao vipaji wengi tumevipata kwa sababu kuanzia under 12 wapo wachezaji wazuri wameonyesha uwezo wao leo na tumewaona, tumewaangalia vizuri. Na pia bado stili kwenye under 20 mpaka katika senior tutapata wachezaji wazuri. Kwa hiyo tumecheza mechi, tumeona vipaji viko vingi na wana uwezo mkubwa wa kuwepo katika timu yetu ya taifa ya wanawake.
Najisikia vizuri, maana nakutana na wenzangu pamoja, tunacheza, tunafurahi.
Nimesikia furaha sana na niko yani binafsi nimeenjoy na kiasi kwamba tunaonekana na sisi tunajaliwa na sisi viwango vyetu vikue na tuzidi kuongezeka tuwe wengi, kwa sababu soka la wanawake tupo wachache.
Ni tamasha la kuhamasisha mpira wa miguu hasa kwa watoto wa kike, lengo kubwa likiwa ni kurudisha imani pamoja na watu kuupenda mchezo huu hasa kina dada. Lakini tamasha hili kwa mara ya kwanza lilifanyika kule mkoani Geita na sasa ni Dar es Salaam. Mikoa mingine ikoje? Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.